Mama, mama, anasikika mtoto mwenye umri wa miaka 7 hivi akimuita mama yake. Alikuwa akimtaka mama yake aweke neti ili mbu asimng'ate. Sauti ya mtoto huyo inasikika na kipindi cha Hadubini Habari kwa Kina, ambayo inataka kujua kulikoni mama huyu kuamshwa na mtoto wake mdogo hivi. Katika kujongea hapa tunagundua kuwa mama huyu ni mjamzito, lakini sehemu anayolala ni hatari kwa afya yake. Tukataka kujua zaidi kutoka kwa mama huyu tuliyemtambua kwa jina moja tu la Aziza.
Wewe wangapi kuzaliwa?
Hmm?
Wangapi kuzaliwa?
Mwaka aliozaliwa
Mtoto
Ah ah.
82.
Kwa mama wangapi kuzaliwa wewe?
wangapi?
Wangapi kuzaliwa? Nyie mko wangapi nyie?
Kwa mama huyu tukwa
Eh. Watano. Wewe wangapi?
mmoja amekufa naye alikuwa asikiwe.
Ala, kumbe ni kiziwi. Napata msaada kwa jirani
Rafiki yangu tu huyu, rafiki yangu.
ili nijue machache tu yanayomsibu mama huyu. Anasema chanzo cha kulala hapo ni mche wa sabuni ambao alipewa katika kituo cha Tulee Yatima Tuyata.
Kwa nini ulali ndani unalala hapa?
Na sasa chumba hichi tunachotumia kulala hichi cha mama. Huyo baba chumba chake kile kule mwisho. Lakini sasa mama humo ana ukorofi mwenyewe, sio mimi. Ba kuna siku nilikusanya watoto hao. Nimeenda nao ndani kule wanakosaidia watoto. Wamepewa mche wa sabuni. Sasa mche wa sabuni kuchukua mimi kuweka ndani ya beseni omo. Wameuiba. Sasa inabidi nitoke hapa mpaka niende hotelini kule anakosukuma chapati. Kwenda muuliza sabuni yao kachukua nani, ule mche mzima sijaukata hata kidogo. Kwa nini usiniombe tu nikate tu kipande hivi, nikukatie kipande nikupe kama unakogea. Ukoge tu. Inayobakia niachie Mungu. Wamekusanya yote. Sasa ya kurudi, aha, kumbe hunielewi mimi. Kaingia kusanya hizi nguo zote hizi katupa nje. Godoro linalo kalitupa nje. Yote kitanda nacho. Ni siku nyingi nacho kwa ugomvi hivyo, nimeshangaa siku nimesonga ugali hapa nimetenga chini nakula chakula. Kaja nyanyua tu mwiko wa piga nao. Kumuuliza sababu gani unafanya namna hivyo? Ah, kujibu kanyamaza kimya. Unaona? Nimelala mpaka asubuhi. Ikabidi nikamwambia babu Sinza kule. Ni mjomba wake na baba yule. Ha? Kwenda kumwambia kule kawaita kwenye simu. Sasa nilivyoondoka mimi kwenda kumwambia babu kule, kaona afungue kitanda ndani, kakibwaga nje. Sasa mimi yote nimenyamaza tu. Maana nilibidi tumekaa mpaka leo, karibia mwezi sasa. Hataki mtu kwake hata kabisa. Hata maji uchukue kikombe cha maji unywe hivi, hataki. Mimi mwenyewe natumia sufuria zangu hizi, masufuria. Napanga mawe hapo nyuma, ndiko nasonga ugali. Unga upo kwenye ndoo. Hamna mboga na chuma tu matembele pale. Kusonga ugali na watenge watoto wanakula. Usiku na shusha neti hapo wanalala.
Baba wawa,
Huyu na huyu mimi mwenyewe nalala nao.
baba yao hawa. Baba.
Baba yao kazi baba hamna. Wanaondoka nayo bora tumbo ya mkufa.
Ibrahimu ni mtoto wake wa pili. Je, anahitaji nini?
Kusoma.
Unataka kusoma? Unataka kusoma kwa sababu kwa nini unataka kusoma?
Kumsaidia mama.
Kitu gani ambacho unaona mama anakikosa?
Nataka nimsaidie mamangu ana maisha magumu.
Unataka usaidiwe nini? Unataka usaidiwe nini?
Kusaidiwa naomba nisaidie chumba cha kulala watoto. Sababu chakula napewa. Sasa chumba cha kulala hamna. Ndala wapi? Pa kulala hamna sasa. Huyu hataki, kila siku tunapigana.
Mtazamaji wa kipindi cha Hadubini Habari kwa Kina, kipindi hiki hii leo kiko Makanya Bondeni, na hapa niko na mama mwenye watoto watatu. Kuna Ibra, Tarki na Husna.
Na hapa alipo hivi sasa ni mjamzito. Umeenda hospitali? Kliniki.
Miezi kliniki sasa hivi na miezi 8.
Mbaya zaidi, ujauzito alionao mhusika amefariki dunia.
Alilazimishwa kuozeshwa kwa mtu mzima ambaye kwa kweli amempita sana kiumri, lakini hatima yake mzee amefariki, amemwacha yule akiwa mjane, pili mjamzito. Hajui ujauzito ule ni nani ambaye ataubeba na nani atakayemsaidia.
Kawaida ya Hadubini ni kutaka kujua zaidi na zaidi. Hapa jamii inayomzunguka inatoa ushuhuda.
Juzi nimekuja, ilikuwa Jumatano, nimekuja kumletea chochote. Kufika hapa nikamkuta mama yake, mama yake akanifukuza, akaniambia naomba usije kumsaidia. Nikamwambia kwa nini? Akasema yeye mwacheni hivyo hivyo. Sasa mimi nikashindwa kuelewa kwa sababu gani, wakati ni binadamu jamani, inabidi tumsaidie. Chochote tutakachopata tunamsaidia. Sasa ndio hivyo, mama yake hataki asaidiwe. Na yeye kumsaidia hawezi, kama hivyo kamfukuza, kamtolea vitu nje vote, ina maana hapo ndo anapolala nje.
Mimi nilikuwa nilichokuwa namsaidia mimi Aziza, nilikuwa namsaidia kula. Chakula mimi nampa, hata kama jana hivi mtoto wake leo karudisha vyombo, nimepakua chakula nimempelekea. Chakula changu chochote ninachokuwa nacho, nikiona hiki kingi sasa hivi namchotea nampelekea.
Mama na baba wa Aziza wametajwa sana hapa. Hadubini inakata mitaa kumsaka baba huyu, na hapa inamkuta akiwa katika majukumu ya kuitafuta shilingi.
Alikuja kunitibua kwa kuleta mambo ya ukorofi korofi haya, tupeleka polisi, ugomvi anaanzisha mwenyewe pale nyumbani, alafu anakimbilia polisi. Kwa hiyo nikaamua sasa, kumbe huyu mtu ana akili. Wewe unaanzisha ugomvi wewe mwenyewe alafu unakimbilia polisi, wewe sema huna akili kweli? Ndio maana nikaamua kusitisha msaada wangu mimi sasa. Alafu kitendo cha kukataa kufanya kazi, yeye masikio yale sio sababu ya kukosa kufanya kazi. Mbona anafanya kazi na amejinunulia vyombo tu vimo ndani. Sio kama yule mtoto ananyanyaswa wala nini, ni akili yake mwenyewe tu. Mpaka sasa hivi ana watoto watatu, na hiyo mimba ni mtoto, atakuwa mtoto wa nne.
Lakini inasemekana aliozeshwa na ulimwozesha kwa mtu mzima mwenye miaka isiyo zaidi ya 70.
Si kweli. Huyo alimtolea barua tu, na kabla hata hakijafanyika chochote, hajaja kulipa mahali wala nini, amefariki. Na ndio mwenye ujauzito huo. Ni juzi juzi tu hapa. Ndio alimtokea.
Umbali wa kilomita 1 hivi kutoka hapa tunafanikiwa kukutana na mama mzazi ambaye anakataa kata kata kurekodiwa.
Mimi kuchukuliwa kwenye nini, kila mtu ataniona sitaki. Samahani tu. Kwenye TV kunichukua, maana hata ndugu zangu wote watanichukua, wataniona.
Hadubini habari kwa kina inamsaka mtoto Ibra kujua tu namna anavyoishi nyakati za mchana.
Hodi. Habari za majukumu?
Ama.
Za kazi?
Nzuri.
Ibra mzima? Mambo.
Kwa kidogo nilicho nacho, japo sina kikubwa, lakini kwa kidogo nilicho nacho ni bora nimstiri angalau ninachokula mimi hapa nikiwa ofisini, basi na yeye akile hicho hicho. Ibidi sasa kuna bibi mmoja hapa, kuna mama mmoja hapa anafundisha tusheni, ikabidi nibidi niongee naye huyu mama angalau mtoto hapa kwa kipindi hichi ambacho bado haja bado mwelekeo kwenda kuanza darasa kwanza, bado aendelee kusoma tusheni hapa, ili angalau wadau wote wakitokea ambao wataweza kuniunga mkono na mimi jinsi ninavyomsaidia, ili mtoto mwakani tumuingize darasa la kwanza, ili angalau tumsaidie ili naye atokane na haya maisha ambayo anayaishi.
Lakini yupo mama aliyesababisha masahibu yote haya ya Aziza kulala nje. Ni hapa Tuyata.
Yeye alikuja anasema yeye alielekezwa kwangu. Kwa hiyo alipokuja nilikuwa mimi na safari nataka kutoka. Alipokuja nimemgundua kama ana hitilafu kwa sababu katika hatoi sauti. Ila alikuwa kachoka sana, ana ujauzito, lakini mimi nilikuwa nishamjua kama yule ana shida. Yaani ukimtizama tu unamuhisi huyu ana shida. Akaniambia na nimeelekezwa nije kwako na matatizo ya chakula. Nikampa chakula, nikampa na sabuni. Akafurahi akaondoka. Kweli alikuja kuniambia kama ameibiwa sabuni. Nikampa nyingine. Kaambia nakumbuka. Akaniambia basi mimi nilivyoulizia mara, kwa sababu walikuwa ndio mchezo wao, mimi nikija kwako ukinipa sabuni wananibia. Kwa mimi siku nikaamaki nikasema kwa nini mnanibia, mimi mwenyewe naenda kuomba. Kwa hiyo ndio nikafukuzwa, nikawa nalala hapa nje.
Wapo wenye dhamana ya Aziza Na hao ni serikali ya mtaa. Nakutana na mwenyekiti wa mtaa wa Magomeni Makanya. Je, amefanya nini kumsaidia Aziza?
Kwa tunajaribu kutafuta wafadhili tuone kama kuna uwezekano wa kumjengea pale nyumbani. Tumeongea na mzazi wake, amekubali kwamba kama kuna uwezekano wajengewe chumba kimoja nje pale. Lakini tukagundua kwamba kuna shida pale anapoishi kwa sababu wazazi wawili wametengana. Kwa hiyo kutengana kwa wazazi kumepelekea apate matatizo.
Hapa ndipo tunapoelewa kuwa ama kweli dunia ni tambara bovu, maana kila baya limo humo. Wakati mwingine unaweza tamani usisikie yanayojiri katika dunia hii, ili kichwa kiweze kuwa sawasawa. Kama si mama ama baba wa kumsaidia mtoto, nani mwingine? Najiuliza, je, mtoto akiunyia mkono utaukata? Jibu ni hapana. Sasa ni kwa nini kwa Aziza? Hitaji lake kubwa ni chakula, pa kulala na mahitaji mengine ya kibinadamu. Tegemeo lake kubwa ni wewe unayemtazama hivi sasa. Kwa yeyote aliyeguswa na Aziza, awasiliane naye kupitia namba 0734 00 8900 inayotambulika kama TBC.